Sasa anaagana naye, anaagana na waziri wa maliasili na utalii ambaye pia ni mbunge wa Geita, naibu waziri. Anaagana na waziri wa nishati ambaye pia ni mbunge wa Chato. Anaagana na mkuu wa mkoa wa Geita. Asante sana. Naomba brass band. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mgeni wake Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, taratibu kabisa wanapita kwenye gwaride lile kuelekea kwenye eneo ambalo ndege ile mali ya serikali ya Kenya ambayo tayari kabisa imejiandaa kuweza kumchukua Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Wanamaliza eneo lile, anaagana na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama sasa. Wakati wa brass band inaendelea kutumbuiza na watu wengine tukiwa tumesimama kimya kabisa, wakati viongozi hao wawili wanaagana. Tayari kabisa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekwisha agana na mgeni wake Mheshimiwa, anasimama anapungia mkono. Tunaomba tumpigie makofi na vigelegele vya kumwaga Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tayari kabisa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anarudi katika eneo ambalo limeandaliwa tayari kabisa aweze kushuhudia ndege hii ya serikali ya Kenya iliyombeba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ikiwa inaondoka. Brass band naendelea kutumbuiza, naomba tuendelee. Mlango wa ndege iliyombeba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, taratibu ukiwa unafungwa sasa. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwaongoza viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Geita, waheshimiwa mawaziri, naibu waziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, pamoja na wananchi wa Chato ambao wamejitokeza katika eneo hili kuweza kumsindikiza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Na mtazamaji wa matangazo haya kutoka hapa Chato, mkoa wa Geita, kama ambavyo umeona baada ya Ziara ya siku mbili, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta anaondoka. Kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia tangu mwanzo, tayari ameshaingia kwenye ndege yake hii ambapo sasa ataruka kutoka hapa uwanja wa Chato kuelekea nchini Kenya baada ya kuwa amekamilisha ziara yake binafsi hapa Chato. Amesindikizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wachache wakiwemo mawaziri na wakuu wa mikoa ambao wamekuja hapa uwanjani kwa ajili ya kuungana na Mheshimiwa Rais Magufuli kumwaga mgeni wake. Imekuwa ni ziara yenye mafanikio makubwa tangu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alipofika hapa Chato, na maneno ambayo yeye ameyazungumza, lakini ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli ameyazungumza, kwa kweli ni maneno ambayo yanaleta uhai mkubwa sana kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni maneno ambayo yanaleta matumaini makubwa kwamba wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiwa ni ndugu wa karibu, wenye uhusiano wa karibu, bado mahusiano yao yako imara, na viongozi wanao msimamo thabiti wa kuhakikisha uhusiano wa wana Afrika Mashariki, uhusiano wa Watanzania na Wakenya unabaki kuwa imara na nchi zote mbili zinanufaika na uhusiano huu.
Inaondoka katika eneo kuweza kutoa nafasi
Gwaride la heshima lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, sasa linaondoka pale kwa lugha za kiaskari ama kwa lugha za kijeshi wanasema linajiondoa katika eneo la jukumu ambalo lilikuwa linalitekeleza, na zulia lile jekundu lilikuwa limewekwa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kuingia katika ndege yake, sasa linakunjwa ili ndege iweze kuanza safari yake ya kuondoka katika eneo ilipoegeshwa.
ndege iliyobeba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, nayo iweze kuondoka.
Kama nilivyosema awali, imekuwa ni ziara yenye manufaa makubwa na mafanikio makubwa.
Taratibu kabisa
Naam, ndege sasa inaanza kuondoka. Mheshimiwa Rais Magufuli anasema kwa heri rafiki yangu, kwa heri ndugu yangu, kwa heri jirani yangu. Na sasa ndege ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta inageuza ama inageuka pale sehemu ilipokuwa imeegeshwa ili iende ikaanze mwanzo kabisa mwa uwanja kule na kupata umbali mrefu ama wa kutosha kwa ajili ya kuruka tayari kwa kuelekea nchini Kenya. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais Magufuli, kama unavyoona ndege hiyo ikiwa inapeperusha bendera mbili za Tanzania na Kenya, ni jambo zuri kweli kweli, jambo ambalo linaleta furaha kwa Wakenya na Watanzania, jambo ambalo linaonyesha mshikamano, umoja, upendo, ujirani, udugu uliopo kati ya Tanzania na Kenya.
bendera za mataifa mawili Tanzania na Kenya zikiwa zinapepea kwenye madirisha ya mbele ya ndege hii iliyobeba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ikiwa taratibu
Ndege inaondoka sasa kwenda kujipanga kwa ajili ya kuruka kule mwanzo wa uwanja, na wakati huo Mheshimiwa Rais Magufuli na viongozi mbalimbali wa kitaifa na mkoa huu wa Geita wakiwa pale chini, halikadhalika viongozi wa mikoa ya jirani.
inasogea tayari kabisa kuweza kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Chato.
Naweza kumwona mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Ngumbi, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani, naibu waziri wa mali asili na utalii Mheshimiwa Kanyasu, nimemwona pia mkuu wa mkoa wa Kigoma Meja Jenerali Emmanuel Maganga. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mambo ni mazuri na kila kitu kiko vizuri hapa. Hakukuwa na umati mkubwa sana leo kwa kuwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anaondoka na kila kitu kimekwenda vizuri. Labda kwa kukumbusha tu mawili matatu ambayo yametokea katika ziara hii, ni pamoja na mazungumzo ambayo viongozi hao wameyafanya, na hii leo walifanya yale mazungumzo ya faragha, kwa Kiingereza wanasema tete a tete, yale mazungumzo ya faragha viongozi hao wawili wamezungumza, na baada ya hapo wamezungumza na vyombo vya habari. Bila shaka mtapata taarifa baadaye, lakini kikubwa ni kusisitiza kwamba wao wanataka kuona uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Kenya una manufaa makubwa zaidi kwa wananchi wa Kenya na Tanzania, hasa katika kuimarisha biashara, kuongeza vipato vya wananchi na uhuru wa wananchi wa Kenya na Tanzania kuishi ama kwenda mahali popote bila kupata bughudha. Lakini zaidi uwekezaji uliofanywa na Kenya Tanzania, uwekezaji uliofanywa na Tanzania Kenya, nao pia uwe uwekezaji wenye manufaa zaidi. Kwa ujumla viongozi hawa wameonyesha umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba uhusiano huu ulioasisiwa na Mzee Jomo Kenyatta na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unakuwa ni uhusiano ulio imara zaidi kwa wakati huu, wenye matokeo makubwa ya kuongeza ama kubadili maisha ya wananchi wa Tanzania na maisha ya wananchi wa Kenya. Kama ilivyo kauli Alitoa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kwamba wanataka kuona kwamba nchi zetu hizi viongozi wake kwanza wanakuwa na mtazamo wa kuona kwamba Tanzania ikinufaika ama ikitajirika basi Kenya imetajirika, na Kenya ikitajirika basi Tanzania imetajirika. Huo ndio msimamo ambao wanataka kuonyesha, na kwa hakika yamekuwa ni mapenzi ya dhati, uhusiano mzuri, undugu, rafiki. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta leo alipokuwa anaondoka hapa amekwenda kumtembelea mama wa Mheshimiwa Rais ambaye kama mnavyojua alipatwa na ugonjwa wa kiharusi na amekuwa akipatiwa matibabu kule kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam, na baadaye anaendelea na matibabu yake akiwa hapa nyumbani akiwa anaendelea vizuri, na kwa leo ameonyesha hali nzuri zaidi, kwa sababu hata maneno ambayo Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akizungumza, mama alikuwa akiyajibu na kuonyesha kuwa sasa anaendelea vizuri. Limekuwa ni jambo zuri na lenye furaha kubwa, sio tu kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta bali pia hata kwa wengine ambao wako pale wanamhudumia mama na wanaona kinachoendelea juu ya matibabu yake. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha ule ukaribu wa dhati uliopo, kwamba viongozi hawa wakubwa wakija hawazungumzi tu masuala yale ya kiserikali na kiserikali, lakini pia wanakwenda ndani zaidi kuonyesha kwamba wao ni ndugu, wao ni marafiki, wao ni majirani na ni watu ambao wanapaswa kushirikiana kwa mambo ya binafsi, ya kitaifa, ya kijamii, ya kikanda. Ni jambo zuri sana ambalo kwa kweli katika ziara hii limeonyesha kwamba kweli Wakenya na Watanzania ni ndugu walio pamoja. Sasa ndege inakwenda kugeuka kule ili iweze kuruka, na itakapoondoka hapa moja kwa moja inakwenda nchini Kenya, na huo ndio utakuwa mwisho wa ziara hiyo rasmi ya Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye amefanya hapa Chato mkoani Geita nchini Tanzania. Yeye mwenyewe anasema hii ilikuwa ni ziara tu binafsi, amekuja kumuona rafiki yake na jirani yake na ndugu yake. Naam, naona sasa ndege imeshaanza zile mbio zile, maanake lazima ichochee pale, alafu baada ya hapo inapaa. Kwa hapo kwenye uwanja wa Chato ndege na ndege sasa inakuja mbio ikiwa na inajiandaa kuruka hapo, na viongozi wako pale kwa ajili ya kumwambia kwa heri. Sasa ndege inapaa kurejea nchini Kenya baada ya kukamilisha maandalizi yake ya kuruka. Kama unavyoona ndege ikiwa inameremeta, uwanja safi, hiyo inanyanyuka. Naam, na Rais Uhuru Kenyatta kwa heri, kwa heri, na viongozi walioko hapa wanampungia Mheshimiwa Rais, anasema kwa heri, kwa heri, kwa heri na kutakia safari njema.
Naomba tupunge mikono yetu sasa, ishara ya kumwaga Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, akiwa anaondoka katika uwanja wa ndege wa Chato.
Hivyo ndivyo Rais Uhuru Kenyatta anavyoondoka hapa uwanjani. Ndege inaruka vizuri kabisa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaagana na viongozi ambao walijitokeza katika uwanja wa ndege wa Chato kuweza kumwaga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Uwanja wa ndege wa Chato ambao ni uwanja mpya umefanya kazi yake safi, kila kitu kimekwenda vizuri. Na Mheshimiwa Rais sasa anaagana na viongozi ambao wamejitokeza hapa. Namuona mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier Jenerali Japiti, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa
Wa mkoa,
Terak, Zainab Telack, namuona mkuu wa mkoa wa Kigoma Meja Jenerali Emmanuel Maganga, namuona naibu waziri pale wa mali asili na utalii, namuona mkuu wa wilaya ya Chato Engineer Mtemi. Kila kitu kimekwenda vizuri, na kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ambayo ndio tumekuletea matangazo haya, napenda kusema asante sana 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 kwa kufuatilia.
Mheshimiwa Rais anakwenda
Lakini kabla tujamaliza, Mheshimiwa Rais anapita kule kwenye vikundi vya ngoma na brass band ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, na asanteni sana kwa kuunga mkono kumwaga Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
kuwaaga kwaya hii Mwakazege, anaagana na kwaya ya Mwakazege sasa.
Kwaya hiyo ya Mwakazege ambayo imeburudisha vizuri kabisa kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Anasogea kwenye kikundi kile cha kina mama cha Nyandesi,
Anaambia asanteni sana kwa kuniunga mkono kuja kumkaribisha na kumwaga Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
anapungia mkono baadhi ya wananchi wa Chato waliojitokeza katika eneo la uwanja wa ndege wa Chato.
Anaambia kwa heri, anakatiza sasa, anakwenda kuaga wafanyakazi, baadhi ya wafanyakazi wa hapa uwanja wa ndege, na sasa anakwenda katika brass band TMA Arusha.
Anasogea taratibu kwenye brass band ya TMA Arusha.
TMA ni chuo cha mafunzo ya kijeshi Arusha, ndio ambayo ilifanya kazi hii ya kuburudisha hapa. Na sasa napo mkono wafanyakazi wa hapa uwanja wa Wamefanya kazi ya kupokea ndege na kuihudumia mpaka ilipoondoka hapo uwanja wa ndege wa Chato.
Naomba tumshangilie sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anawaambia asanteni sana, kila kitu kimekamilika, na mimi sasa nitakuwa sina la ziada kutoka hapa uwanja wa ndege wa Chato mkoani Geita. Niseme asante sana kwa wote ambao mmekuwa nasi tangu jana hadi leo.
Naomba tupige makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaondoka katika eneo la uwanja wa ndege wa Chato baada ya kusindikizwa na mgeni wake Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri.
Asante sana kwa vyombo vya habari ambao mmerusha matangazo haya moja kwa moja, na kwa niaba ya timu yangu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi naitwa Gerson Msigwa. Assalamu alaikum.
Asante sana Gerson Msigwa. Watazamaji, ulikuwa ukifuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa Chato kule Geita, mahali ambako Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya aliwasili hapa nchini jana kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Alikuwa akiondoka kurejea huko kwake nchini Kenya. Ilikuwa ni ziara ya siku mbili na ilikuwa na mafanikio makubwa, kwani mengi yamefanyika wakati wa ziara yake. Sisi tumerejea tena katika matangazo yetu ya kawaida. Sasa ni muda wa taarifa ya habari.